Kama mlivyoona kwamba pambano limekwisha na tumekwenda fainali. Kwa hiyo mimi naamini kwa kila mwana Simba yuko vizuri katika siku ya leo.
Kibabe sana mmetinga fainali.
Yes. Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri. Kwa sababu naamini kwamba takriban miaka 6 tunatafuta kucheza fainali ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tunapokwenda lazima tulete salamu kwamba tayari mnyama ameshatinga fainali. Wao wenyewe watakaa kama mtu na mjomba wake watafanya kudiscuss, wajichague.
Nani na nani sasa?
Dar es Salaam Young Africans na Azam.
Kumbe mtu na mjomba wake.
Wote watoto wa Dar es Salaam.
Na hii ya leo?
Mmoja anaishi kule Mchafukoge, mmoja anaishi kwetu Chamazi. Kwa hiyo wakae kama kikao, wakae wafanye tathmini. Ya leo ni mechi tafu, ni mechi nzuri, lakini niseme hivi.
Ile
Coastal Union ya Tanga, propaganda walizokubali kuzipokea zimewaponza katika uwanja wa Shembe Abeti. Ziko propaganda zimetengenezwa.
Zipi hizo Kisugu?
Mimi na ushahidi wa kutosha, sijawahi kudanganya. Listi ya Coast wamepanga Yanga. Ukweli. Listi ya Coast wameipanga nani? Yanga.
Maana kikosi cha kwanza.
Yanga wameamua kutengeneza propaganda kuwaingiza kingi Coastal Union ya Tanga, kuambia kuna baadhi ya wachezaji wana mapenzi ya Simba wasifanyeje? Wasicheze. Sidanganyi, nazungumza kitu nakijua.
Una ushahidi
kabisa. Na kama kuna kiongozi wa Coast anaweza kukaa na ile akani nimpe ushahidi. Na ndio maana leo Chuma hamkumuona goalkeeper namba 1. Sisi Coast tumecheza naye mechi 2 kwenye ligi ya NBC.
Hii ya nini sasa hii?
Mimi nafikiri na Kifaa cha kazi.
hii ya nini? Ulikuwa una usalama.
Kifaa cha kazi.
Tuonyeshe basi. Tuonyeshe.
Mambo mengine kuhusu. Kwa hiyo taarifa waliopewa imekwenda kuwadhalilisha katika mechi ya leo. Coast moja katika timu ambazo na upinzani mkubwa na Simba walipokutana kwenye pichi. Kama mnakumbuka mwezi mmoja uliopita tumecheza nao kwenye ligi ya NBC Tanga. Dakika ya 9 Maabadi Maulid anapiga chuma. Wana Simba wote tumeloa maji Tanzania nzima na dunia kwa ujumla. Leo nakwenda kuambia watu Maabadi anaipenda Simba mwekeni nje, wao wanakubali.
Lakini si nafuu kwenu.
Lakini mbaya zaidi sisi tunahitaji ushindani.
Si nafuu lakini.
Na ndio maana hii leo ukituuliza kwa mara ya kwanza mimi leo Simba wenzangu watanisamehe. Mimi naomba dua Yanga kesho ashinde. Yaani hii nawataka radhi na waomba sana. Blaza wangu Baraza atanisamehe sana, najua tena ndugu yangu imekwaje, lakini lazima tuseme ukweli.
Kama mnamtaka mai wenu.
Sisi miaka 6 haya mashindano tushafungwa na Green Warriors. Haya mashindano tushafungwa na Mashujaa. Haya mashindano tushafungwa na hawa Yanga. Faisal Salum, Feitoto Mwanza. Haya mashindano tushaondolewa sisi na Azam. Wapi? Lindi, Mtwara. Haya mashindano tumeondolewa sisi na Singida Black Star. Tulikuwa tunayatamani. Lakini yote kwa yote niseme vitu viwili tu. Surprise. Moja kwa mwalimu namna ambavyo alivyotengeneza kikosi chake, lakini cha pili mashabiki wa Arusha namna ambavyo walivyojitokeza kuisupport.
Umemzungumzia mwalimu hapo Kisugu.
Wana Arusha wameandika historia nzuri kwa timu yao. Leo wanatembea kifua mbele, wanasema wana Arusha tumepeleka Simba fainali ya CRDB Federation Cup ambayo ndani ya miaka 6 Simba walikuwa wanaitamani.
Kwa unamtaka nani sasa Kisugu? Kuna Azam, kuna Yanga.
Mimi nishasema Yanga.
Unamtaka nani? Yanga Afrika.
Yes.
Unajiamini?
Yes. Yes. Tunawahitaji.
Yanga hii ya Okello.
Na kwa mara ya kwanza na imani Mungu ananisikia.
Yanga hii ya Okello
Aliomba mbingu na ardhi. Kesho awape nguvu Yanga wapate nini? Matokeo.
Hiyo ndo dua yako.
Moja, tunahitaji mwaka huu kuchukua historia ya makombe mikononi mwao mara 2 au mara 3. Mara ya kwanza tumeshachukua Muungano tukawagonga Zanzibar. Wakajua tumebahatisha, tukakutana nao tena, mjomba wao akawasaidia. Tukakutana nao tena kwenye draw, mzee Mbonde kawasaidia kuwapa nyumba.
Mjomba wao yupi?
Tunawahitaji.